Tumefungua semina ya mafunzo ya TASAF kwa wawezeshaji ambao wamekuja kwa ajili ya kupita tena kwa ajili ya maandalizi ya awamu ya pili ya uwezesho mfuko huu wa TASAF. Lakini kikubwa ambacho naweza nikasema, mafunzo haya yamelenga kufanya masahisho ya mambo na mapungufu ambayo yalijitokeza kwenye kipindi cha awamu ya kwanza. Kule nyuma kulijitokeza mapungufu mengi tu, wananchi kwanza walikuwa hawaamini, kwenye mikutano ile hawakujitokeza, kulikuwa na mambo ya upendeleo wa wananchi ambao hawana sifa, wengine walikuwa wanapendelewa kwa nafasi zao za uongozi na ukubwa. Lakini kwa sasa tunategemea hili zoezi, na baada ya maelekezo ya serikali ya kufanyia masahisho, zoezi hili litakwenda vizuri. Huko nyuma wazee wengi waliachwa. Unakuta kijana mwenye uwezo wa kufanya kazi alikuwa ameingizwa kwenye mfuko wa TASAF au kwenye malipo ya TASAF. Lakini hivi sasa tunategemea tutakuwa bega kwa bega kwa ukaribu sana kulisimamia hili zoezi na kuhakikisha kwamba watakaonufaika na malipo hayo au na huduma hizo zitakazotolewa na mfuko wa TASAF ni wale walengwa tu wenye sifa za kusaidiwa hivyo.
Kufanya leo ni kwa ajili ya ni kama uzinduzi. Kama mnavyofahamu, uzinduzi ulishafanyika na hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuhusiana na kipindi cha pili cha mpango wa kunusuru kaya maskini. Kulikuwa na kipindi cha kwanza, kukawa na awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu ambayo imeshakamilika. Hiki kipindi cha pili kinakwenda kusajili na kuhudumia zile kaya ambazo zimetoka kwenye vijiji ambavyo havikuhusika kwenye kile kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza kilikuwa kimewahudumia vijiji 70% ya vijiji kwenye wilaya zetu. Kwa mfano Mkuranga, sisi tuna vijiji 125, lakini vijiji ambavyo vilikuwa kwenye mradi ni vijiji 77. Sasa hivi wanaenda kumalizia vile vijiji vilivyokuwa vimebakia. Kwa hiyo haya ni mafunzo kwa ajili ya kujiandaa kusajili kaya maskini kwenye mradi wa kipindi cha pili. Na mafunzo haya yataendeshwa kwa siku 5, lakini pia baada ya hapo itaanza sasa usajili wa kaya maskini kwa utaratibu wa kuhusisha serikali za vijiji. Na uzuri ni kwamba wale wa facilitators ambao wameteuliwa kipindi hiki, walio wengi ni wale ambao walihusika kwenye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tuna uzoefu, lakini pia tunatumia uzoefu kwa maana ya madhaifu ambayo yalijitokeza kwenye kile kipindi cha kwanza kwa ajili ya kuboresha utekelezaji wa hiki kipindi cha pili.